Burudani na kurelease stress zote. Sina maneno mengi zaidi tu ya furaha na kumpongeza waziri wetu wa madini kwa kweli kwa kazi kubwa nzuri ambayo anaifanya yeye na timu yake. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniambia nitafute kiongozi kijana ambaye mimi namwadimaya, mtu asiyekuwa na makuu, mpole, mnyenyekevu, msikivu, takwambia ni Doto Biteko, waziri wa madini. Nimemfahamu kwa muda mrefu, na si kwamba kwa sababu alikuwa kampeni manager wangu wakati naomba uongozi wa rais wa vyuo vikuu Tanzania mwaka 2012, lakini bado hajawahi kubadilika tangu akiwa anasoma Sauti na hatimaye sasa kuwa na wizara. Kwa hiyo naomba nimpongeze mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu na mimi natambua vijana tuna changamoto nyingi, lakini yeye ni kijana wetu wa mfano anayetuonyesha njia pasipokuwa na shaka. Lakini la pili ni wakaribishe wageni wote waliotoka nje ya Tanzania. Nimemuona rafiki yangu profesa, nampenda sana, nafuatilia vitu vyake vingi, Profesa Lumumba, lakini tuna mawaziri pia. Naomba kuwakaribisha, karibuni Dar es Salaam, mkoa wenye amani na utulivu, na tunafanya mambo yetu kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sipendi sana kusema, lakini nina mambo mawili nitamani yangeweza kutokea, ila moja tu, kwa sababu mkutano huu ni muhimu sana. Nitamani mkutano huu international media ndio zingekuwa zimejaa kumulika mabadiliko ya sekta ya madini yanavyoleta tija kwa wachimbaji wadogo wadogo na wazawa wa taifa lao. Lakini bahati mbaya sijawaona. Sio kwamba hawapo hapa mkoani, wapo, ila nafikiri wanasubiri kipindi cha uchaguzi ndio tutawaona huko mtaani wamejaa. Ila ni vyema wakajaa pia kwenye mambo muhimu ambayo nchi yetu inapiga hatua na wakatangaza habari njema za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa neno moja kwa watu wa madini. Moja, mmepata bahati njema ya kumpata Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kero zinasikilizwa na kupatiwa majibu, na hakika nanyi mnamiliki vipande katika nchi yenu na ardhi yenu ikiwapa utajiri wa kubadilisha uchumi wa mtu mmoja mmoja hadi uchumi wa taifa. Sasa mimi jambo langu leo ni kuwakumbusha eneo moja tu. Mheshimiwa Rais ameshasema vita mbaya kuliko vita zote ni vita ya kiuchumi, na watu ambao mnaweza mkawa chanzo cha hiyo vita ni watu wa sekta ya madini, kwa sababu anapigana ili kuhakikisha nyinyi mnanufaika na madini yenu. Kwa ningeomba rai yangu ya kwamba umefika sasa wakati wa nyinyi watu wa madini kupigana kwa ajili ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 kwa kumlinda kwa nguvu zenu zote na kusema yale mema yote yanayofanywa katika sekta ambayo mnanufaika nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hii vita ya kiuchumi ziko silaha 11 zinatumika, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme mbili tu. Moja ni silaha inaitwa demokrasia. Hii ni silaha moja mbaya sana iliyofanya nchi nyingi za Afrika zikaendelea kuwa na migogoro na kushindwa kutumia rasilimali za nchi husika kuwanufaisha wananchi husika kwa sababu ya neno linaloitwa demokrasia. Na hata hawa wanaosema demokrasia ukifuatilia nchini kwao hawana demokrasia. Na hata hawa wanaotuambia tudai katiba mpya ukifuatilia nchini kwao hawajawahi kuandika wengine hata katiba. Wengine wana katiba zina miaka mingi kweli, hawajawahi hata kutengeneza katiba mpya. Lakini tuwe makini kwa mwaka huu, tuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, tunalinda amani yetu, na mwisho wa siku tunalinda utajiri wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipengele cha pili cha mwisho ambacho kinanitoa hapa kwenye podium ni silaha inayoitwa biological weapon. Biological weapon inawezekana tusiione vizuri, lakini ukisoma miaka 1942 na 1943 ziko nchi mbili duniani zilikuwa na mgogoro wa kutengeneza silaha za kivita zinazotumia bakteria, chemical na virus. Sasa 1973 wakaamua kuenforce baada ya vita ya pili ya kwanza ya dunia, kulazimisha kwamba tuondoe haya mambo, lakini haikutekelezeka. Sasa hivi unaweza kumshika mtu mkono ana chemical. Unaweza ukashangaa sasa hivi tukahangaika na kutafuta dawa ya kuua hawa wadudu wanaomaliza mazao, Lakini kumbe kuna mtu kakaa maabara katengeneza hawa nzige, wanaingia kwenye mashamba, watu wanakufa na njaa. Mnaweza mkashangaa mnavuta hewa humu kwenye ukumbi, hewa imeshachanganywa na sumu. Ninawaombeni tulilinde taifa, na kila anayepata taarifa husika ashare na vyombo husika, tuchukue hatua haraka kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Karibuni Dar es Salaam, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna mkuu wa mkoa anayependa mkoa wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, maana anaufagilia kweli Dar es Salaam. Tumpigie makofi mengi sana sana. Tunaomba uwe unatembea tembea pia na Dodoma uweze kuona mafanikio makubwa ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kagera una mambo sio ya kawaida, na hasa katika eneo la kuhamasishana na kuwa wamoja katika kuleta maendeleo. Nimefanya kidogo kwa uchunguzi. Wahaya wana utaratibu wa misemo mbalimbali ambayo wanachocheana kuleta maendeleo. Mwaka 1950 kulikuwa kuna msemo wa mwaka huu, Bilemo Lengile, usibweteke, kafanye kazi. Lakini mwaka jana, Mwaya mpo, mwaka jana wakasema hivi, Birugompita, yani kufanikiwa lazima utoke jasho. Na mwaka huu msemo wao unasema kanisa esimili, emisili samani, yani ongeza mashamba. Bila shaka walipoona mvua ni kubwa. Hasa ni muinue mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa sana Brigadia Jenerali Marco Gaguti aje atoe salamu za wananchi wa mkoa wa Kagera, na hasa kwamba kwao yapo madini pamoja na madini yale ya bati. Mpigeni makofi mengi sana sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, waziri wetu wa madini, na mawaziri wote wa madini waliojumuika hapa kutoka Uganda na Congo DRC, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manaibu waziri na mawaziri na delegation kutoka nchi zote jirani za Afrika Mashariki na ukanda wa SADC, waheshimiwa viongozi wote wa waandamizi wa serikali, viongozi wa dini, wadau wote wa madini, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, langu ni moja tu, ni salamu za upendo na furaha na shukurani kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Kagera katika siku hii muhimu ambayo nafahamu kutokana na ratiba baadaye watapata fursa ya kuzindua cheti cha uhalisia wa madini ya tini. Na nafurahi kuwa sehemu ya historia hii kama mkuu wa mkoa baada ya vision na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupatikana kwa cheti cha uhalisia wa madini ya tini ambayo kwa hapa Tanzania yanachimbwa mkoani Kagera katika wilaya ya Kyerwa, na kwa Afrika naambiwa itakuwa ni nchi ya nne. Kwa najumuika katika kikao hiki katika wakati huu mwafaka kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwongozo wake na maelekezo yake ambaye yalisimamiwa na Wizara ya Madini mpaka kufikia tamati ya jambo hili kwamba sasa tunapata cheti cha uhalisia wa madini yetu ya tini. Kwangu mimi kwa mkoa wa Kagera itakuwa ni jambo la kimapinduzi makubwa. Nitaongea tu kwa kifupi Mheshimiwa Waziri. Madini ya tini yalikuwepo tangu kabla ya uhuru, tangu mwaka 1964 wameendelea kuchimba, lakini labda kutokana na ukosefu wa kuwepo na cheti cha uhalisia hayakuwa na manufaa makubwa. Na tulifungua soko la madini, lakini bado tulikuwa na changamoto kwa sababu ya upatikanaji wa soko katika maeneo mengine. Na wiki mbili zilizopita nilikuwa na ziara Kyerwa na kukutana na wachimbaji wadogo wa madini haya ya tini. Kweli niliongea nao, lakini sura zao zilikuwa zimekata tamaa. Walikuwa wanatia huruma. Wanauliza mkuu wa mkoa, wanatuambia unatuachaje? Na mimi nikawa natia moyo kwamba kwa sura hizi hata wawekezaji hawatakuja, lazima muwe na sura za furaha na za matumaini. Kwa naposimama leo hapa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020, nasimama kwa matumaini makubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba jambo hili linaenda kutoa ukombozi katika swala la madini ya tini katika mkoa wa Kagera na taifa letu, Na matumaini yetu sasa tija kubwa ya madini ya tini itakwenda kuonekana kuanzia sasa. Nimalizie kwa kuwashukuru na kupongeza wizara na wadau wote watendaji wa wizara waliotoa msukumo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka kufikia hatua hii sasa leo, muda mfupi baadaye utazindulia cheti chetu hichi cha uhalisia wa madini. Rai yangu nitashirikiana na wizara kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri sasa ya wadau wote wa madini kuja Kyerwa, Kagera kuwekeza katika madini ya tini ili tija kubwa zaidi iweze kupatikana. Lakini nimalizie kipekee kabisa kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wote wa madini kwamba tuko tayari kuendelea kuzisimamia rasilimali hizi za madini ili iweze kuleta tija kwa taifa letu, na hasa ule utoroshwaji uliokuwepo wa kipindi fulani cha madini. Kipindi fulani mpaka nikapata wasiwasi kwamba hii tini ambayo iko Kagera inaweza ikawa changamoto kwenye utumishi wangu wa serikali katika mkoa wa Kagera. Ni matumaini yangu kupatikana kwa cheti hichi sasa itakuwa ni faraja kwetu sote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa fursa hii. Asanteni, karibuni Kagera. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kagera.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, Wahaya wanajivunia sana. Mbali ya bati sasa hata senene wale wanajivunia. Maana kuna senene wa aina nyingi, kuna katekomire, enkarango, mwana mwana, mbisi mbisi, bushororondwa. Na Wahaya wana msemo wanasema ensenene za gwambali batazilia, senene wengi walaji hakuna. Lakini sasa bati soko lako luki nje nje. Wapigeni makofi mengi sana wananchi hawa wa mkoa huu wa Kagera. Asante sana mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, itifaki sasa inanielekeza niweze kumkaribisha msemaji kutoka Secretariat ya nchi za maziwa makubwa, naye si mwingine ni Balozi Zakari Muburi Muita, katibu mtendaji wa ICGLR, aje atoe salamu. Your Excellency, you are welcome to give your remarks. Karibu. Pigeni makofi mengi sana sana.
Salamu alaikum, hamjamboni nyote. His Excellency Honorable Majaliwa Kassim Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Doto Biteko, Minister of Minerals of the United Republic of Tanzania, Honorable Sarah Achieng, Minister of State for Mines and Mineral Development of the Republic of Uganda, Honorable Ministers and the representatives of the International Conference on the Great Lakes Region, Member States, Honorable Members of Parliament, distinguished senior government officials of the United Republic of Tanzania, Excellencies, Ambassadors, High Commissioners, and heads of international organizations accredited to Tanzania, distinguished partners, distinguished professors who this morning very well illuminated and gave us an expose on the critical issues of mining and development in our region, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor for me to stand here before you on this important occasion of the official launch of the ICGLR certificate in the United Republic of Tanzania. I wish at the outset to take this opportunity to extend my sincere appreciation through you, Honorable Prime Minister, to His Excellency President John Pombe Magufuli, the government and people of the United Republic of Tanzania, for the legendary warm welcome and hospitality that is accorded to us since our arrival. It is always a great pleasure for the ICGLR member states, the Secretariat, to come back to its birthplace here in Tanzania, because it is in this beautiful city in 2004 that the famous Dar es Salaam Declaration was signed in 2004, which preceded the signing of the ICGLR Pact in Nairobi in 2006. The thought that brought the heads of state and government here in Dar es Salaam was that our whole region is very well endowed. God was very generous to the whole region in giving natural resources, huge natural resources on the surface, And for today's purpose, mineral resources. Yet, the underdevelopment is still a key issue for us, and with underdevelopment, also social tensions, and in fact, in some cases, open conflict, because the social scientists tell us that where there is underdevelopment, that means the resources are too few, so there is a struggle. In fact, that also happens in the animal kingdom, and that's why we talk of conservation and so very critically. The Dar es Salaam Declaration also recognized that the illicit trade in tantalum, tin, and tungsten, what is commonly known as the three T's, and gold, which for our purpose are referred to as designated minerals, is a matter of serious regional and international concern, which could directly be linked to the fueling of armed conflict and the activities of armed groups, especially in Eastern DRC. It was further noted that trade in these designated minerals could be directly linked to illicit trafficking and the proliferation of armaments, which then bring conflict in our whole region. Therefore, the heads of state in 2010 approved the coming into force of what is called a regional initiative on the fight against the illegal exploitation of natural resources. So therefore, the illegal exploitation of natural resources has been a major disease for all the 12 countries of the ICGLR. And the illegal exploitation of natural resources not just denies the population wealth, but critically also denies governments income, revenue with which to spur socio-economic development. The ICGLR member states agreed further on a regional certification mechanism, which was established to find solutions to the illicit trade in these minerals. It was developed in consultation with the stakeholders, especially the member states, the mineral producers, the traders, the exporters, regional and international civil society groups, international industry, because it was meant to rope in everybody, especially what you call the upstream and the downstream traders in these minerals. So the purpose of this certificate was that a regional tracking and certification scheme for these minerals based on national laws and the regional practices, as well as norms and standards, was going to come into force by the member states. Already, some member states, especially Burundi, the DRC, Rwanda, are currently implementing this regional certification mechanism. Exports from these countries are therefore accompanied by an ICGLR certificate, such as which we'll be launching today, as a guarantee that their supply chains are conflict-free. So therefore, so as to cut out the illegal exploitation of these mineral resources. So today, as from the Secretariat and the other ICGLR member states, we congratulate the United Republic of Tanzania for becoming for joining this special club of ICGLR member states to launch the ICGLR certificate. This is a very clear indication that Tanzania supports these regional efforts towards sustainable security, stability, and development in the Great Lakes region. Na hili si jambo la kushangaza hata kidogo, kwa sababu Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni nchi kiongozi katika masuala ya kisiasa na pia ya kiuchumi katika eneo lote la Maziwa Makuu. Mara nyingi napozungumza na viongozi wa nchi hii yenu, tunakubaliana ya kwamba uongozi ambao umekuwa tangu jadi, tangu mwanzilishi wa taifa hili kuleta amani katika nchi na katika eneo lote, sio Burundi peke yake, lakini pia demokrasia Kongo na nchi zingine zote, lazima uendelezwe, kwa sababu pakiwa na mafanikio ya kiuchumi katika nchi jirani, basi utajiri huo utanufaisha pia na nchi hii pia. Lakini tukikaa kitako Tuseme ya kwamba shughuli za jirani yako sio shughuli zako. Basi kukiwa na vurugu kwa mfano kama ilivyo katika Kongo demokrasia, ama kwa mfano Burundi pamekuwa na matatizo ya miaka chungu nzima. Sasa utakuta ya kwamba badala ya kuwa na kwa mfano biashara nzuri ambayo itanufaisha nchi zote mbili, itakuwa sasa ni wakimbizi ndio wanakuja kule, itakuwa kuna makundi haramu yanayobeba na silaha. Kwa hivyo yanakuja kuleta vurugu, yanakuja kuharibu maisha. Kwa hivyo nasema lazima na ndipo ilikuwa maoni ya viongozi waanzilishi wa hili kongamano letu ya kwamba tuko pamoja. Manake hii mipaka ya Kiafrika ambao tangu karne ya 19 kule Berlin, tunasema kwa Kiingereza ni arbitrary. Manake ukienda upande ule mwingine wa mpaka utakuta watu ni wale wale. Na kwa hivyo lazima tuendeleze hizi juhudi ya kuona ya kwamba tunalikomboa eneo letu lote kutokana na umaskini na kutokana na janga la kivita. This certification, nafikiri nirudi kwa lugha hii ya wenyewe ili tuweze kusikika katika eneo lote na bara lote la Afrika, lakini tunaomba ya kwamba siku moja tutaweza kuongea lugha ya Kiafrika ili bila kuwa na haya, na wao ambao watataka kusikia tunayosema wao itabidi wajifunze lugha yetu jinsi tunavyojifunza lugha yao na sisi. This certification granted Tanzania today will open new markets for minerals from this country because the certificate sends a loud and clear message to the potential buyers of Tanzanian minerals that they are responsibly mined, they are responsibly processed, and they are responsibly traded, and are not in any way fueling conflict in the region, nor are they associated with human rights violations and abuses. I also take this opportunity of these celebrations to call upon the other remaining ICGLR member states to borrow a leaf from Tanzania so that the whole region again needs to collectively come together, make sure that all exports of all the minerals, but especially the three T's and gold, are traced and certified in accordance with the regional certificate of the ICGLR, so that that way we can cut out the illegal miners of our minerals. Right Honorable Prime Minister, Honorable Ministers, distinguished guests, I wish to conclude by saying that I wish to reiterate the determination of the Secretariat, which I head, to provide all technical and advisory support to the member states in their endeavors to implement this regional initiative on the fight against the illegal exploitation of natural resources. In this regard, I commend the excellent cooperation that the Secretariat continues to receive from the Ministry of Minerals of the United Republic of Tanzania and the government generally, which has enabled this day being fast-tracked and to get us here. By this success, it's only possible if we get the full support, and I again urge the other member states to take cue from the United Republic of Tanzania to support this whole process, to support these regional efforts, so that together we can free our people from conflicts and especially underdevelopment. Asanteni sana, shukran.
Asante sana Balozi Zakari kwa maelezo mazuri kabisa, na umepiga lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, na Kiswahili unakigonga kweli kweli. Na hilo ndio moja ya maazimio ya nchi za SADC kama alivyotuelekeza rais wetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo asubuhi nilikuwa najaribu kufanya mazoezi ya namna kutamka jina la waziri kutoka Uganda, na nikaelezwa kwamba akiwa mwanababa wao wanasema Ochieng, akiwa mwanamama ni Achieng. Kwa hiyo naomba kama nitatamka vinginevyo, basi Mheshimiwa Waziri utanisamehe. Naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa kamati ya mwenyekiti wa mawaziri wenye dhamana ya madini ya nchi za maziwa makuu, ambaye pia ni waziri wa nchi Wa maendeleo au uendelezaji wa madini wa Uganda, naye si mwingine ni Mheshimiwa sana Sarah Achieng Opendi. Karibu sana, tumpigie makofi mengi sana. Akina mama vigelegele sijavisikia.
Thank you very much, Master of Ceremonies. Our guest of honor, the Prime Minister, Honorable Kassim Majaliwa, the Honorable Speaker of Parliament, the Honorable Minister of Minerals of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers, allow me to stand on the protocol as mentioned by the previous speakers in the interest of time and say protocol observed. Guest of honor, jana nilisema Kiswahili yangu sio mzuri. If you came to Uganda today and put up an advert, mkutano wa kimataifa ya madini, and you don't explain, the people who will turn up will be religious leaders. When I arrived here and saw that big advert outside there, I thought there was another meeting for religious leaders, and I did not know that this is the same meeting that I was coming to. And what I have learned from this meeting is that madini is minerals. Madini in my country are religions, religious. So that is how terrible our Swahili is. But on a good note, guest of honor, as a country, we have now moved, effective this year, to teach Swahili in all our schools and teach Ugandan Swahili so that we can all be at par. I bring you all greetings from His Excellency, the President of the Republic of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, and I want to thank the government of Tanzania, and specifically my brother, the Honorable Minister Doto Biteko, and his colleague, the Deputy Minister, for the good care that they have given to us since we came here to this beautiful country on Friday. Guest of honor, I know the last time we met, you were officiating at the Health Ministers Conference for East, Central, and Southern Africa, and I was the chair of that conference at that time. I am now in this sector, guest of honor, transferred, and it's now just 1 month. But I'm glad, ladies and gentlemen, to be in this sector where the future of Africa lies. Ladies and gentlemen, this international conference on the Great Lakes region is a very important conference because we are also going to witness the launch of the ICGL certificate here in Tanzania. And this is a clear indication of the tremendous progress that has been made to curb illicit minerals trade in the Great Lakes region, especially the designated minerals that have been mentioned here since yesterday. Guest of honor, it is true that much has been done since the signing of the Pact on Security, Stability and Development in the Great Lakes region by the 12 heads of state that was done on 15th December 2006 in Nairobi. And since then, various member states have made efforts to implement the protocol against the illicit exploitation of our natural resources. Our governments, ladies and gentlemen, need to commit and ensure that the above-mentioned fifth protocol of the Pact on Security, Stability and Development in our region which serves as the legal framework against the illegal exploitation of the natural resources, is transformed into concrete actions. There is no doubt, ladies and gentlemen, that the mining sector can serve as a powerful engine for economic growth for our region. I note, ladies and gentlemen, that within the specific context of the implementation of this protocol, the fundamental tool is the regional certification mechanism, which Rwanda, DRC, and Burundi have already achieved. Today, as I said, we are going to witness Tanzania achieve this milestone. I therefore, on behalf of the member states, wish to congratulate the United Republic of Tanzania for this achievement. Allow me to inform all of you that the government of Uganda is fully committed to the implementation of the regional initiative, and a lot of progress has been made so far. The country has developed a national work plan and roadmap for implementation of the regional certification mechanism for tin, tantalum, tungsten, and gold. And as you are all aware, the mineral certification has three components: the mine site inspection, the chain of custody, and of course, the certification. And guest of honor, allow me to inform you that we hope to be compliant before the end of this year, 2020. Guest of honor, as I was listening in to the various speakers since yesterday, I want to state that member states need to control the mining activities to ensure that the countries and communities benefit from its vast mineral wealth. We still have a lot to do, guest of honor. We need to invest in the human resources. We need to invest in the necessary infrastructure, and of course, most importantly, the equipment. Right Honorable Prime Minister, the different member states have policies. They have various legislations. But for us to be able to stand firm and reap from our own natural resources as a region, we need to have a uniform legislation. And I'm saying this because we are not in competition as countries. And once we have uniform legislation, then as Professor Plo said during his remarks, the investors that come in must breathe the same air wherever they go. And this cannot be achieved without that uniform legislation. So, ladies and gentlemen, with those few remarks, I want once again to thank the government of Tanzania for inviting us to this very important conference. And I want to thank you all, and may God bless you. Thank you.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika Mheshimiwa Waziri ameweka mambo vizuri na ameanza kwa kutoa tenda kabisa kwa Watanzania kwamba Kiswahili kifundishwe kule Uganda. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia amesema amefurahi kuwa katika sekta hii ya madini na kwamba uzinduzi wa cheti utakaofanyika leo ni hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo imepigwa. Lakini amesema ni kweli nchi zetu zimefanya mambo mengi ya kimaendeleo, lakini nchi hizi pia zimepambana kupambana na unyonyaji wa maliasili zetu, na amesema tukiwa kitu kimoja, tukishikamana, kwa hakika tutapiga hatua kubwa zaidi. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana. Na niliendelea kulitafiti jina lake pia nikagundua kwamba Achieng manake yule aliyezaliwa mchana. Mungu ambariki sana, mpigieni makofi mengi sana mama yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sija muomba waziri mwenye dhamana hii ya wizara yetu ya madini, naomba kwa namna ya pekee kabisa nimkaribishe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai mbunge aweze kutoa salamu kwa niaba ya bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe makofi mengi sana sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, Waheshimiwa mawaziri wageni wako kutoka nchi zote za Maziwa Makuu, waheshimiwa mawaziri wenyeji na manaibu mawaziri, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wangu wa dini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wageni wote waalikwa wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni furaha kubwa kwamba na sisi bunge tupo hapa leo, siku ya pili ya shughuli hizi zinazohusiana na hitimisho la sisi kama nchi kupata cheti maalum kuhusiana na biashara itakayofuata ya madini haya ambayo tutayafanyia export muda si mrefu. Labda kuchukua fursa hii kukupongezeni sana serikali kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, na salamu hizi mfikie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba sekta hii ya madini sisi ni mashuhuda kama bunge kwamba imekuwa na mabadiliko makubwa sana katika awamu hii ya tano. Hii ni sekta ambayo miaka ya nyuma imelalamikiwa sana na Watanzania wengi wengi kabisa. Tulikuwa haturidhiki kabisa na namna ya uendeshwaji wa sekta ulivyokuwa. Nikichukua maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, tulikuwa tunaliwa na tumeliwa sana, tumeliwa mno, tumeliwa maeneo mengi, lakini kwenye madini tulikuwa tunaachiwa mashimo, tunachopata kiduchu. Lakini sasa tunabadilika, tunabadilika ili tuondokane na taifa la kutembeza bakuli, taifa la kuombaomba. Tuwaache wale jamaa zetu wa jangwani wao waendelee kutembeza tembeza bakuli, kuombaomba na nini, lakini sisi wengine tumebadilika, tunataka tuende hatua nyingine kubwa zaidi. Naona shekhe anacheka hapa kidogo. Na si Tanzania peke yetu, Afrika tumeonewa sana kwenye eneo hilo na bado. Kwa tunawashukuru ICGLR kwa kuweka msingi huu mzuri unaoweza kutusaidia kuona kwamba tunanufaika na rasilimali madini, ikiwa ni sehemu ya rasilimali nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia nchi yetu ya Tanzania na nchi zetu za Maziwa Makuu na Afrika kwa ujumla. Mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyaongoza kufanyika katika nchi yetu, ikiwepo na bunge kupitisha mabadiliko ya sheria zinazoendana na masuala ya madini, ni mabadiliko makubwa sana yatakayoingia katika historia ya nchi hii kwa miaka mingi sana ijayo. Ni mabadiliko ya kishujaa sana, kwanza kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kama yeye, lakini pia kwa serikali yake nzima. Tunawapongeza sana. Si jambo rahisi, si jambo rahisi ndugu zangu, maana sekta ya madini duniani imeshikwa na makampuni makubwa machache makubwa, baadhi yake yana uchumi unaozidi nchi yetu mara kadhaa. Likampuni lakini lina uchumi mkubwa kuliko wa nchi yetu. Kwa maana yake linaweza tu likatununua nunua hapa yule na yule na yule, tukanunua nunuliwa hapa. Kwani iliwezekanaje huko nyuma? Si tulikuwa tunanunuliwa nunuliwa tu. Lakini kwa maajabu makubwa Mheshimiwa Rais ameweka mguu chini na bunge tukamuunga mkono. Sasa tunazo sheria ambazo lengo lake ni kumnufaisha Mtanzania, ikiwezekana kila familia, Mtanzania mmoja mmoja. Na kwa hiyo basi sina nia ya kuchukua muda mrefu zaidi ya huu kutoa wito kwa wadau ambao ndio mmejaa hapa katika ukumbi huu. Tunufaike na rasilimali hii, tusiwe sehemu ya kutorosha madini ya nchi hii tena. Hakuna sababu, kwa sababu mifumo imetengenezwa, mifumo imewekwa vizuri. Lipa kodi yako, uza kweupe mchana bila tatizo lolote popote pale duniani ukifuata utaratibu. Tume ya Madini ipo hapa, inaongozwa na Profesa Kikula, ninyi wadau wote mnamjua. Taratibu zake ziko vizuri, hakuna sababu ya kujificha ficha. Tuende kwa taratibu nzuri zilizo wazi, na wengine nitoe wito ambao hawajaingia kwenye sekta hii lakini wanaweza, basi waje wajiandikishe, wachukue leseni mbalimbali kwenye wizara ya Mheshimiwa Biteko, waingie katika sekta hii. Watanzania tunufaike na rasilimali madini, tusiwe watazamaji katika eneo hili. Mwenyezi Mungu kutupatia rasilimali hii ana sababu zake. Ni dhambi kwamba umepewa kitu halafu wewe unagawa bure. Aliyekupatia atakasirika tu, atasema huyu mtu mwenyewe ana matatizo mengi, nimempa mali, yeye anaacha tu, analiwa tu. Haiwezekani. Na wewe kula kidogo. Ndio sisi Watanzania tufaidike na utaratibu ambao serikali yetu imeweka. Nimalizie kwa kuwatakia kila laheri na mafanikio mema katika jambo hili linalokuja, na pia na matumaini kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote na mwenyekiti wetu wa kamati yuko hapa na makamu wake yuko pale Mheshimiwa Mariam. Tutapeleka habari hizi kule bungeni za jambo hili zuri sana linaloingia katika historia la mkutano huu mkubwa na mafanikio ambayo tunayatarajia baada ya hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, nashukuru sana kwa fursa niliyopewa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo umetoa salamu zako zilizomgusa kila mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo asubuhi katika wale watoa mada tulimpata mtoa mada mmoja anaitwa Profesa Lumumba kutoka Kenya, Chuo Kikuu cha Nairobi. Alisema Afrika lazima isimame kidete na hata kama itawezekana ianzishwe wizara kama zilivyo nchi nyingine huko Uarabuni, ambayo imaanisha wizara inaitwa the Ministry of Impossibles, ili Afrika ipambane na isimame kidete kutetea uchumi wake na kujenga uchumi wa Afrika. Leo hii umesimama kama spika wa bunge letu kuonyesha msimamo wa bunge lako na wabunge wote kwamba lazima waisupport serikali, na kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Na kwa sababu hiyo basi, wageni wote tulioalikwa hapa na viongozi, tumpigie makofi mengi sana spika wetu kwa salamu hizo ambazo zina afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii ni ya kwako. Sasa nimkaribishe waziri wetu wa madini Mheshimiwa Doto Biteko mbunge aweze kukaribisha utoe hotuba yako, lakini kadhalika na zile shughuli ambazo zimeambatana na kazi hii ya leo katika siku hii ya pili. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, tumpe makofi mengi sana sana waziri wetu.
Madini oye! Sasa mmezubaa, ningemwita John Bina hapa afanye amshamsha.
Yaani kwenye sekta ya madini kama kutakuwa na cheo kinaitwa mwenezi, John Bina anaweza. Jana alituimbia wimbo hapa. Sasa nijaribu na mimi nione kama nitakuwa mwenezi. Madini oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yusto Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Aceng Sarah Opendi, Waziri wa Maendeleo ya Madini nchini Uganda. Mheshimiwa Hamis Suleiman, mwakilishi wa Waziri wa Madini nchini Burundi. Mheshimiwa Silvia Marius, mwakilishi wa Waziri wa Jamhuri ya Kati na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini. Mheshimiwa Profesa Mbilika, mwakilishi wa Waziri wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Waheshimiwa mawaziri wote wa Tanzania mliopo, Mheshimiwa Zungu, dadangu, mwalimu wangu, Mheshimiwa Angellah Kairuki, kakangu Suleiman Jafo, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, naibu waziri wa madini, ukiwa na manaibu waziri wenzio, Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Subira Mgalu pamoja na Mama Engineer Stella Manyanya, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Balozi Zakari Mbuli Muita, mtendaji mkuu wa ICGLR, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa pia na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Mark Elisa Gaguti, makatibu tawala wa mikoa wote mliopo hapa, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Mariam Ditopile, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Nishati na Madini, Mheshimiwa bunge wenzangu wote mliokuja kutuunga mkono, Mheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali hapa nchini, wawakilishi wa mashirika ya maendeleo mliokuja hapa, GBR wako hapa, nimewaona wamekuja, pamoja na mashirika mbalimbali ambayo yanatusupport kwenye sekta ya madini. Ndugu John Bina, rais wa FEMATA, ndugu Sam Molel, mwenyekiti wa TAMIDA, ndugu Simon Shayo, mwenyekiti wa Chamber of Mines, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini wote mlioko hapa, Secretariat ya ICGLR na wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo tukiwa wazima kwenye mkutano huu wa uwekezaji katika sekta ya madini wa mwaka 2020. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha na kukushukuru sana wewe kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wetu wa leo. Tunafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa na ratiba nyingi, ulikuwa Kagera, kuwa Kigoma, na hata asubuhi wakati unakuja niliwaambia wakuache upumzike kidogo. Nilikuwa na hofu kwamba utakuwa umechoka, lakini nimefurahi kwamba umekuja. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wadau wote walioko kwenye ukumbi huu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau walioko hapa watafahamu wewe umekuwa champion wa kuwa karibu sana na sekta ya madini. Uzinduzi wa soko la kwanza nchini la madini tuliofungua Geita tarehe 17 Machi mwaka jana, wewe ndio ulikuwa mgeni rasmi. Maonyesho ambayo tumefanya ya madini kwenye mkoa wa Geita, wewe umeendelea kuwa mgeni rasmi. Juzi tulikuwa na mkutano mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama kujadiliana namna bora ya kusimamia sekta ya madini, wewe ulikuwa mgeni rasmi. Na leo ulikuwa safari ya mbali, umeamua kuacha shughuli zako ukaja hapa kuwa mgeni rasmi kutuzindulia cheti, lakini kutufungia mkutano huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaona umetuheshimisha sana, tunakushukuru sana. Na kwa kweli zawadi pekee tunayoweza kukupa ni sisi tulio chini yako kufanya kazi kwa bidii, kwa kuzingatia maelekezo yako ili tuweze kusukuma sekta yetu ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa muda wa siku mbili kuanzia siku ya jana na leo tumekutana hapa katika mkutano wa uwekezaji katika sekta ya madini mwaka huu. Mkutano huu wa madini unafanyika kwa mara ya pili hapa nchini, ikiwa ni mwendelezo wa mkutano mwingine uliofanyika mwaka jana chini ya uwenyekiti wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mkutano huu umejumuisha nchi 11 za ukanda wa Maziwa Makuu, wamiliki wa makampuni ya utafiti na uchimbaji wa madini kutoka ndani na nje ya nchi, na kwa wingi sana wachimbaji wetu wadogo wa madini ambao umewaona wako kwenye mkutano huu.
Lakini vile vile washirika wa maendeleo na mabalozi mbalimbali nao pia wameshiriki kwenye mkutano huu ambao leo umekuja kuufunga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mkutano huu ni kutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa sekta ya madini ndani na nje ya nchi kutambua fursa ya uwekezaji ambazo ziko ndani ya nchi yetu, lakini vile vile kubadilishana ufahamu na teknolojia na uzoefu na kujenga ushirikiano na mahusiano ya kibiashara katika shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara za madini nchini. Mkutano huu vile vile utatoa fursa kwa taasisi zake kuwasikiliza na kupata maoni mbalimbali ya wadau kwa lengo la kuboresha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini Wizara ya Madini hatuna monopoli ya mawazo ya usimamizi wa sekta ya madini. Ndio maana wakati wote tunawaita wadau waje watupe mawazo namna gani tuipeleke mbele sekta yetu. Na mimi kwa ujasiri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninafurahi kusema kwamba wadau hawa wamekuwa wema sana, wamekuwa wasikivu sana. Wakati wote wanaleta matatizo wanayokutana nayo na sisi tunayafanyia kazi. Pale tunapofanya vibaya wanatuambia bila kutuonea aibu, lakini pale tunapofanya vizuri wanaridhika na kuendelea kufanya kazi. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana wadau wote wa sekta ya madini kwa kushiriki kwenye mkutano huu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kuna jambo jema ambalo limetokea kwenye sekta ya madini kwa kipindi hiki, wewe ni shahidi. Anayestahili pongezi hizo sio Wizara ya Madini. Anayestahili pongezi hizo ni Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amekuwa kinara wa kusukuma jambo hili na ambaye ndiyo amebeba maono ya kubadilisha sekta ya madini. Na wewe pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais mmekuwa viongozi wetu mnaotusimamia mara kwa mara. Naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa Makonda, mimi na wenzangu wizarani hakuna la ajabu tulilofanya isipokuwa viongozi wetu hawa ndio wameyasimamia haya mambo kwa nguvu zao zote, na sisi kwa kweli tunafuata yale ambayo wanatuelekeza wao. Naomba vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu kufahamisha kuwa mkutano huu jana mada mbalimbali zilitolewa ikiwa ni pamoja na utajiri tulionao kwenye rasilimali madini, yani mineral potentials in Tanzania, uvunaji wa madini unaozingatia utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu, yani the mining and environment for sustainable development, mwanzo mpya wa uwekezaji kwenye sekta madini, yani mining investment in Tanzania, a new beginning. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona makampuni makubwa yalikuja kueleza kwa namna ambavyo anapata ushirikiano na serikali katika kuwekeza ndani ya nchi yetu, na hii inaondoa kabisa ile dhana ya baadhi ya watu. Mimi huwa sipendi sana kuzungumza nani anasema nini, mimi napenda kuzungumza jambo gani linatokea. Kuna watu wengine wanapenda kuchukua muda mwingi kusema mnakimbiza wawekezaji. Wawekezaji walikuwa hapa jana, wameeleza kwa kina, na sisi tulioko wizarani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna maombi mengi ya leseni za watu kutoka ndani na nje ya nchi, na hivi karibuni kwenye mchakato tunazo leseni kubwa mbili za uchimbaji madini ambazo mtaji wake ni kuanzia dola milioni 100 na kuendelea, moja ya kuchimba dhahabu, nyingine ya kuchimba rare earth element, ambazo leseni hizo tunaendelea kuzichakata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu umewapa ujasiri, confidence, watu ambao wako nje ya Tanzania kujua kwamba mahali hapa ni mahali sahihi kwa kuwekeza. Katika mkutano huu vile vile wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ikiwemo Wizara ya Madini ya Uganda, Tanzania Chamber of Mines, TAMIDA na FEMATA walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mwenendo na wa uendeshaji wa sekta yetu ya madini hapa nchini. Miongoni mwa maoni yaliyotolewa na wadau hao ni pamoja na kuwa na sera na sheria na kanuni madhubuti zinazosimamia madini ya nchi yetu ili ziweze kuendeleza sekta ya madini na kuondoa baadhi ya migongano ya kiusimamizi ambayo ndani ya serikali inaweza kujitokeza. Naomba kwa kuwa wewe upo hapa niwasilishe hilo jambo kwako kwamba tutaendelea kuwa coordinated na ofisi yako katika kuyasimamia haya waliyoyasema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau vile vile walichukua fursa kubwa ya kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwapenda na kuwaunga mkono wachimbaji wadogo baada ya mkutano wao wa tarehe 22 na 23 Februari mwaka 2019 ambao masuala mbalimbali yalizungumzwa kwenye mkutano huu. Mkutano huo ulipelekea kufutwa kwa kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya ongezeko, yani withholding tax ya 5% ambayo ilikuwa mzigo mkubwa kwa wachimbaji, na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT ya 18% kwa wachimbaji wadogo. Wachimbaji wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzishwa kwa masoko hapa nchini jambo ambalo limeongeza unafuu wa biashara katika sekta ya madini. Katika mkutano huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau pia walipongeza serikali ya awamu ya tano kwa marekebisho ya sheria sura ya 123 ambayo utekelezaji wake umewafanya wanufaike zaidi katika ushiriki wa sekta ya madini, hususan kuanzishwa kwa masoko, lakini kuweka mazingira rafiki ya kibiashara katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya marekebisho ya sheria hii, wachimbaji wengi wako hapa. Watanzania walikuwa wao ni manamba, natumia neno manamba. Walikuwa manamba wa wageni kuwakusanyia madini na kuwapelekea wao, ndo wanasafirisha kwenda kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Leo historia imebadilika sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Watanzania wenyewe wananunua madini kwenye masoko, wanafunga mizigo wenyewe, wanakwenda kuuza kwenye masoko nje ya nchi. Hata kama hawajui Kiingereza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, calculator zinatumika kubagaini bei, na kwa kweli hawajawahi kupunjwa, pamoja na kwamba wengine wana changamoto ya lugha ya Kiingereza. Naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba wachimbaji wanamshukuru sana kwa kuwapa fursa, sasa na wao wanaishi kama watu wa daraja la juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2004 kama alivyoeleza mtendaji wa ICGLR, ulianzishwa ushirika wa ukanda wa nchi za maziwa makuu, yani International Conference of Great Lake Region ICGLR. Umoja wa ICGLR unajumuisha mataifa 12 hapa kwenye ukanda wa maziwa makuu ambayo yamehudhuria katika mkutano huu. Pia ni mataifa ya Burundi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Uganda, na misafara ya mataifa hayo imeongozwa na baadhi ya mawaziri na wawakilishi wao ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi kwenye mkutano huu. Umoja huu ulikuwa na makubaliano ya ushirikiano katika maeneo 10 mahususi, ikiwemo itifaki ya kuzuia uvunaji haramu wa rasilimali, yani the Protocol Against the Illegal Exploitation of Natural Resources. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia wizara pia imetumia mkutano huu kutangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya tano ambayo tumeyaeleza kwa namna ambayo yamewasilishwa kwenye mada mbalimbali. Tumefikisha ujumbe nje na ndani ya nchi kwamba sekta ya madini Tanzania imeendelea kuimarika na mchango wake sasa umekuwa. Utakumbuka mwaka 2015 mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 3.1 peke yake, na sasa umepanda kidogo, tumefika asilimia 5.1 ikilinganishwa na kule tulikotoka. Aidha, sekta ya madini imeendelea kukua katika sekta zinazokuwa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini ni ya pili kwa ukuaji, ambapo asilimia 13.7 ikifuatia Wizara ya Ujenzi. Aidha, bidhaa zinazouzwa nje ya nchi hapa Tanzania, sekta ya madini kupitia dhahabu peke yake inachangia asilimia 51.5 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini kwenye mapato yanayotokana na mrabaha na tozo nyingine hapa nchini yameongezeka kutoka bilioni 196 mwaka 2016 na kufika bilioni 345 mwaka wa jana. Na mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, inshallah tutakusanya bilioni 470.89. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Niwaombe sana wachimbaji wetu wote mliokuja hapa, tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu atufanyie kazi ya kutuzindulia cheti, atufungie na mkutano. Lakini niendelee kumwomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wote tutakapokuita kwenye mikutano yetu usisite kuja. Tunakushukuru sana kwa kuja, lakini kwa niaba ya wenzangu wizarani na wadau hawa tumshukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwakilishwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Dastan Kitandula. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, na kwa kweli ukiwasikiliza wabunge, wao ndo wako na wananchi, wanabeba matatizo ya watu wakati wote. Tumeendelea kushirikiana nao na kufanya kazi pamoja nao. Amani yetu kwa ushirikiano tulionao, tutaendelea kuimarisha sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, naomba sasa kukukaribisha uzindue cheti cha ICGLR kwa Tanzania, ukabidhi cheti cha mfano kwa wachache na utoe hotuba yako ya kutufungia mkutano wa uwekezaji wa mwaka 2020. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Naomba tupige makofi mengi sana sana.
Tukae.
Madini oye! Nchi za Maziwa Makuu oye! Mheshimiwa Doto Biteko, mbunge, waziri wa madini, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mbunge, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Sarah Opendi Ochieng, waziri wa maendeleo ya madini Jamhuri ya Uganda na mwenyekiti wa mawaziri wa madini, Mheshimiwa Balozi Zakari Mubiri Muita, katibu mtendaji wa ICGLR. Nitambue uwepo wa mawaziri wote wanaotoka kwenye nchi za madini ikiwemo nchi ya Kenya, Uganda, Kongo, Jamhuri ya Kongo, Sudani, Angola, Burundi na nchi yoyote kama nimeisahau. Mheshimiwa Mnyongo, naibu waziri wa madini, kwa pamoja na naibu mawaziri wote ambao mko hapa. Natambua pia uwepo wa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao mko hapa. Profesa Simon Samuel Msanjila, katibu mkuu wa madini na katibu wa makatibu wakuu. Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, makamu mwenyekiti dada yetu Mheshimiwa Mariam Ditopile, mbunge, na waheshimiwa wabunge wote ambao mko hapa ndani, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Madini Tanzania Profesa Kikula, waheshimiwa mabalozi wote kutoka nchi mbalimbali mliopata nafasi ya kuja hapa leo, washirika wa maendeleo ambao pia tunafanya kazi pamoja, watoa mada wetu katika kongamano hili. Kwenye eneo hili naomba nitambue sana sana uwepo wa mpambanaji, mpiganaji, mpinga rushwa mkubwa Profesa Lumumba, ambaye pia ni mwadhiri ambaye amejipambanua kupambana na rushwa na kuzipongeza nchi zinazopambana na rushwa kama Tanzania. Na mimi nataka nikuhakikishie, nchi hii mla rushwa, tunaendelea na kauli mbiu yako ya kuwa magulify wala rushwa wote. Kwa hiyo tunatambua mchango wako wa kupambana dhidi ya wala rushwa. Ndugu John Bina, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini FEMATA, viongozi wa Chamber of Mines, viongozi wa wachimbaji wadogo pamoja na wachimbaji wadogo wote ambao wamepata fursa ya kuja kwenye mkutano huu. Natambua pia uwepo wa wafanyabiashara wa sekta ya madini, wawekezaji, viongozi wa dini, wadau mbalimbali katika sekta ya madini, bila kuwasahau waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari tena za mchana. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo ambayo ni siku ya pili ya mkutano wetu. Mkutano wetu ni mkutano muhimu unaozungumzia uwekezaji katika sekta ya madini hasa kwa mwaka huu wa 2020. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, na uongozi mzima wa wizara yake kwa kunialika kufunga mkutano kwa uwekezaji katika sekta ya madini kwa mwaka huu sambamba na kuzindua cheti cha uhalisia wa madini ya bati ambayo nitaifanya baada ya hapa. Najua kuwa wapo viongozi wageni waliofika hapa nchini na inawezekana pia wenyeji waliwakaribisha vizuri, na kama ambavyo mkuu wa mkoa ameendelea kuwatakia heri wakati wote mkiwa jijini Dar es Salaam, nami pia niungane nao kuwakaribisha nyote hapa nchini Tanzania na hasa kwenye jiji letu la kibiashara la Dar es Salaam.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa ndani na wageni kwa kuitikia wito wa kuhudhuria na kushiriki kikamilifu katika mkutano huu. Binafsi naamini mkutano huu umetoa fursa nzuri sana kwa wadau mbalimbali wa sekta hii ya madini kutoka nchi zote kuwezesha kutambua fursa za uwekezaji zilizopo katika kila nchi, ikiwemo fursa zilizopo hapa kwetu Tanzania. Leo nikiwa nakuja hapa, nimezungumza na kiongozi wa nchi kumjulisha uwepo wa mkutano huu mkubwa kabisa unaojumuisha uwakilishi wa mawaziri kutoka nchi za maziwa makuu, na kwamba nitafanya haya ambayo nayafanya, kuzungumza na nyie, lakini baadaye kuzindua cheti cha uhalisia. Amenituma nije kuleta salamu zake. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si yeye peke yake, ni pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, anawasalimia sana. Viongozi wetu hawa wote, kwanza mwapongeza kwa kukubali kushiriki kwenye mkutano huu, lakini mbili, kupitia vyanzo vyake amepata taarifa ya mjadala mzuri sana mlioufanya katika kufikia hatima ya kutambua fursa za madini hapa nchini na nchi nyingine jirani. Kwa hiyo wanaendelea kuwatakia kila laheri kwenye mkutano huu, na kwamba mkutano huu ni lazima uzae matunda ya kuendeleza sekta hii ya madini. Na pia amefurahi sana kusikia kwamba nitafanya kazi ya uzinduzi wa cheti cha uhalisia, Certificate of Origin, kwa madini ya bati. Kwa hiyo haya yote ndio ambayo viongozi wetu wanayategemea. Ndugu washiriki, nyote mtakubaliana na mimi kwamba mkutano huu umekuwa ni jukwaa la kubadilishana ufahamu juu ya teknolojia, uzoefu katika shughuli mbalimbali za madini. Lakini pia tumeweza kujionea bidhaa mbalimbali za madini yanayozalishwa hapa nchini kupitia mabanda ya maonyesho ambayo mimi mwenyewe pia nimepata fursa ya kwenda kuona kazi zilizofanywa na wajasiriamali wetu pamoja na huduma zinazotolewa katika mchakato mzima wa uzalishaji wa madini kwenye machimbo yetu. Na kupitia mkutano huu nimeelezwa kuwa mmeweza kuweka maazimio na mikakati ya pamoja ya namna ya kuendeleza na kudhibiti kikamilifu sekta hii ya madini. Maazimio na mikakati mlioiweka ni muhimu sana kuongeza tija kwa nchi zetu zote na kwa wananchi wetu walio kwenye nchi zetu. Kwa ni muhimu sasa kila aliyeshiriki hapa kuyawekea maanani maazimio na mikakati mlioiweka ili kuleta tija kwenye nchi zetu. Hali kadhalika napongeza uzinduzi wa cheti cha uhalisia, Certificate of Origin, kwa madini ya bati ambayo inapatikana sana wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera na maeneo mengine ambayo yanazalisha bati. Cheti ambacho kitaweza kutolewa leo na kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kwanza kupata cheti hiki. Uzinduzi wa cheti hiki ni muhimu kwa taifa letu na nchi.